Za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa jina naitwa Kulthum Mwali. Habari kubwa siku ya leo. Jeshi la polisi mkoani Arusha limefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 106 waliopatikana na hatia mbalimbali katika kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari mwaka huu hadi Juni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kukuza kipato na kuimarisha uchumi kupitia fursa zitakazopatikana kwenye mkutano wa kimataifa wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu.
Kupitia mkutano huu mkubwa wa rasilimali watu wa bara la Afrika uliofadhiliwa na Benki ya Dunia na ambao unafanyika kwa heshima kubwa katika jiji hili, na ndiyo maana leo nazungumza na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kufahamu manufaa na tija kubwa ya mkutano huu kwa maslahi ya kiuchumi katika mkoa wetu.
Upungufu wa vitunguu katika soko la Ilala lilopo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam umesababisha bei ya vitunguu kuwa juu na kufikia kati ya shilingi 350,000 hadi 360,000 kwa gunia.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Katika anga za mataifa, takriban watu 37 wameuawa na wengine 60 kujeruhiwa katika maandamano ya upinzani dhidi ya serikali huko nchini Kenya.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo, kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, wachezaji wa Simba Clatous Chama na Fabrice Ngoma waanza mazoezi huko nchini Uturuki. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.